Wote lugha moja. Rorya oye! Kwa hiyo hili la barabara tunaendelea kulifanyia kazi, lakini jambo lingine ambalo nataka nilikazie, amelizungumza hapa mkurugenzi, lakini mimi sasa nataka nilitolee tamko, na baada ya hapa nikutane na hiyo barua tusaini. Maeneo yote ya milima sasa tunaitenga na tunazifanya maeneo ya hifadhi. Tunataka tuirudishe Rorya ya kijani. Tutakuwa na programu mbalimbali za upandaji miti, miti ya kivuli, miti ya mbao, miti ya matunda na kila aina ya miti. Lakini nitoe rai kwa wale wote ambao wameamua kufanya mtaji, kufanya Rorya iwe jangwa, sasa watafute shughuli nyingine ya kufanya. Watafute shughuli nyingine ya kufanya. Tunataka turudishe ule ukijani wa Rorya. Mimi siku moja nilikuwa napita na mkuu wa mkoa, alikuwa amepita, ndio maana ilikuwa mara yake ya kwanza amefika pale Kirumi kuona ile milima ya Kuruya, akasimama akaniambia, Mheshimiwa DC, hii ni wilaya yako. Nikamwambia hapa ndio mwanzo. Ameona ile milima inavyovutia, lakini changamoto iliyokuwepo ni wajanja wachache ambao wameamua kujibadilisha matumizi, kuibadilisha ile milima matumizi na maeneo mengine. Wilaya ya Rorya tukiifanya ya kijani itang'aa, itawaka na kumeremeta. Rorya oye! Kwa hiyo hii ipite, na mkurugenzi na watu wote ambao mnaandaa hii tuipate hiyo barua, nitasaini mimi mwenyewe na tutakwenda tutatoa maelekezo, na tukikuta yoyote anataka kuturudisha nyuma, huyo hatutomwacha, tutashughulika naye. Rorya oye! Lakini mengine ambayo yamezungumzwa, masuala ya michezo, hili ni jambo kubwa tumelichukua na kwenda kulifanyia kazi. Jambo la msingi, michezo ni ajira. Michezo ndiyo inaunganisha watu, na leo mmeona mfano mzuri. Tumeanza tu mabonanza, watu wamekuja, tumezungumza tunaotaka kuyazungumza. Kwa hiyo hili mkurugenzi pamoja na idara mkae mlichakate, muone kuna haja angalau kila mwezi tukawa tunafanya jambo, lakini vile vile tuangalie namna gani sasa ya kuweza kutafuta, kuibua, kukuza na kuviendeleza vipaji mbalimbali vya michezo katika wilaya yetu ya Rorya. Na hili linawezekana. Nimepita mimi hata leo tumeona vipaji vipo, vipaji vya wanarorya vipo. Sasa tunavigeuzaje hivyo vipaji kuwa fursa za ajira? Na hili nataka liwe la kimkakati na tuone vipaji vyote, vipaji vya michezo, lakini vile vile vipaji vya sanaa. Umeona mzee wetu ana kipaji kikubwa sana, naombeni mpigie makofi mzee. Hakika wewe ni profesa wa vitendo, Mungu azidi kukubariki. Kwa hiyo swala la michezo lichukuliwe, lipewe kipaumbele na katika uzito uliokuwa nao. Lakini jambo lingine tunakwenda pia kulisimamia kwa dhati kabisa na kuona namna gani ambavyo tutakavyotatua changamoto za mawasiliano. Wilaya yetu ya Rorya, kwa mujibu wa takwimu, katika kata 27, kata 21 zina changamoto ya mawasiliano. Sasa hili nalo tunaliweka katika alama nyekundu kama tulivyoweka lile la barabara, na hili la mawasiliano mwaka huu tutakula nalo sahani moja mpaka kieleweke, si ndio jamani? Maeneo mengi ikifika mtandao unayumba, na hili jambo apart from mtandao tu wa kawaida lina changamoto pia hata katika utekelezaji wa shughuli za halmashauri, lina changamoto kiusalama, lina changamoto kiuchumi. Watanzania wengi na Wanarorya wengi wamekuwa wakichangia uchumi wa nchi jirani badala ya kuchangia uchumi wa Tanzania. Kwa hiyo hili tunakwenda kulifanyia kazi na tunaenda kulipa kipaumbele. Ndugu zangu, kiujumla wilaya ya Rorya ni shwari, na mimi niwahakikishieni, kwa sababu kuna mambo ambayo Ukiyagusa, tafsiri yake umenigusa mimi kwenye mboni yangu moja kwa moja. Swala la ulinzi na usalama. Wapo ambao hii Disemba wameanza, wengine badala watafute shughuli za kufanya, na wao wamejipa kazi hii Disemba, shughuli yao kutaka kuanza wizi, hasa hasa wizi wa mifugo. Nitoe angalizo na nitoe onyo, vipo vya kuchezewa. Kama umeshiba chezea kitumbo, kama umeshiba chezea gusagusa hata nywele, lakini usichezee ulinzi na usalama wa wilaya ya Rorya. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunataka tuwaone wana Rorya wakiamka salama na amani, wakikwenda kufanya shughuli zao kwa amani, na usiku wakienda kupumzika na familia zao wakiwa na amani. Kwa hiyo ili nitoe onyo kwa wote katika wilaya hii, wale ambao wanataka kuturudisha nyuma, hatuna tena mzaa.
Kwamba wilaya ya Rorya inaonekana kwamba ni sehemu yenye amani, ni sehemu nzuri, kuna utulivu, kuna umoja, kwa sababu wazee wote tunaungana wote wilaya nzima na tunashirikiana, tunaongea kama ndugu. Hata ukipata historia tangu asili tulipokuwa tunatoka Misri, tumepita Kenya, tulikuwa tunashirikiana hapo Kenya mpaka tumeingia huku, walikuwa wanashirikiana na wanaongea na walikuwa wanafahamiana. Kwa hiyo inaonekana kuna shetani alipita katikati hapa, mtu anafikiri kwamba Mkuria wa Tarime kule sio ndugu yake, Msweta wa kule sio ndugu yake. Wakati Wasweta wa Kasiro wanaingia hapa, walikuwa hapa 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 eneo hili la hapa na Waacha, na watu wamezunguka mgango kule, na watu ndugu zetu wengine wako Tarime. Kwa hiyo jamii yote walikuwa pamoja. Kwa hiyo tukijua mila na desturi zetu, lazima tupate maendeleo, na umoja huo wa jamii unasababisha hata mkipata jambo mnaweza mkapata jambo. Kwa mfano, kiongozi wa nchi anakuja, sisi tuna maadili ya kumheshimu mgeni. Sasa mgeni anakuja kwenye nchi yenu, nyinyi mnashindwa kumheshimu, matokeo yake hata kama amekuja na baraka ataondoka nalo. Kwa hiyo sisi kwa mila zetu na desturi zetu tunaheshimu serikali, ndio maana baraza hili linaungana na serikali na pia tunashiriki pamoja. Lakini nchi tumefika mbali. Tulipoanza kwa mfano Rorya hapa tulikuwa na sekondari moja ilikuwa Tarime na Shirati sekondari kwa private. Sasa hivi ukiangalia kuna shule nyingi hata za primary. Kwa hiyo kuna maendeleo ambazo yamekuja kwa sababu ya wazee wetu.